Karibu Final Media TV. Kama bado hauja subscribe, hakikisha unabonyeza maandishi mekundu hapo chini ya video hii yameandikwa subscribe.
Taarifa nyingine ambayo nakuletea sasa hivi inatoka Marekani kwa Rais Donald Trump. Ebana, Rais Donald Trump amesisitiza tena kwamba virusi vya corona vimetengenezwa katika maabara China, kwamba taasisi ya virology ya Wuhan ni chimbuko la virusi hivyo, huku akisema ameuona ushahidi. Kitu pekee ambacho kimebaki ni kujua kama walitengeneza kwa bahati mbaya au kwa kudhamiria. Taarifa hii ni mara ya pili sasa kutoka baada ya kwa mara ya kwanza Donald Trump alitamka taarifa hii na baadaye shirika la afya duniani WHO likafanya utafiti na kutoa taarifa ambazo zilisema kwamba virusi hivyo vimetoka kwa mnyama. Taarifa moja ambayo imezidi kuleta utata ni kwamba virusi hivi wengi wanasayansi wengi wamekuwa wakijaribu kuvifanyia utafiti na kujaribu kuvibaini, ni kwamba virusi ambavyo vinakuwa vinadhaniwa vinatoka kwa mnyama vimekuwa vina utofauti kidogo na virusi hivi ambavyo vinazidi kuwa idadi kubwa ya watu. Taarifa hii ya Trump inatokana na baada kwamba naam, bana, ngoja nikufahamishe jambo moja. Kwa wewe ambaye unasikia tu COVID-19 au corona, so ngoja nikupe hii habari uweze kuelewa vizuri corona imeanzaje au ilianzia vipi. Of course tunajua virusi vya corona vilianza nchini China katika jimbo la Wuhan. Bana, chanzo chake kilikuwaje? Daktari mmoja nchini China alijaribu kutoa taarifa ya kwanza ya kuwapo mlipuko wa virusi vya corona na baadaye alifariki. Alikuwa anaitwa Dr. Li Wenliang. Alikuwa daktari wa macho katika hospitali ya Wuhan Central. Alipobaini na kutuma taarifa ya mlipuko huo kwa madaktari wenzake Disemba 30 mwaka jana. Baada ya taarifa hiyo, polisi walimuita na kumuonya aache, wakati mamlaka za serikali zilikuwa zikitaka kuzuia taarifa hizo. Na virusi hivyo vilienda na kuua watu wengi sana mpaka sasa. Na daktari huyo alichapisha taarifa yake kwenye mtandao wa Weibo akiwa kitandani mwezi mmoja baadaye na kutoa taarifa za awali za kuwapo kwa virusi hivyo. Dr. Lee ambaye alikuwa na umri wa miaka 34 alikuwa ameona wagonjwa 7 wenye maambukizi ya virusi alivyofananisha na ugonjwa wa SARS, virusi ambavyo vilitangazwa janga la dharura kwa dunia mwaka 2003. Disemba 30 alituma ujumbe kwenye grupu la madaktari wenzake akiwatahadharisha wavae mavazi ya kujikinga na maambukizi. Na siku nne baadaye aliitwa na idara ya usalama ya China na kutakiwa kusaini barua iliyomtuhumu kuchapisha taarifa za uongo ambazo zilisababisha usumbufu kwa jamii. Ebana, Dr. Lee alikuwa miongoni mwa watu 8 ambao polisi walisema wanachunguzwa kwa kusababisha uvumi. Mamlaka za eneo hilo baadaye zilimwomba radhi Dr. Lee, na hivyo ndivyo ambavyo ilivyotokea, na mpaka sasa corona imezidi kuenea duniani kote na